Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo tunasoma Suratu Hud baada ya kumaliza sura ya 10, Suratu Yunus. Leo tunaingia kwenye sura ya 11, Suratu Hud. Suratu Hud min as-suwar al-makkiyya, hii ni katika sura zilizoteremshwa Maka. Wa ayatuha 23 wa maa, aya zake ni 123. Wa hiya tuni bi usuli al-aqidati al-islamiyya. Sura hii maudhui yake inazungumzia misingi ya itikadi ya Uislamu. Na misingi ya itikadi ya Uislamu, nini wanaitakidi Waislamu? At-tauhidu, kwanza wanaamini Mola anastahiki kuabudiwa na viumbe ni mmoja. Ar-risala, pili, Waislamu wanaitakidi Allah ana utaratibu wa kuleta kwenye ulimwengu wa wanadamu mitume. Al-ba'th wal-jaza'u, pia Waislamu wanaitakidi kwamba Allah kaandaa siku ya kuwafufua binadamu wote na kuwalipa kwa kile ambacho hapa duniani walifanya. Maudhui hizo kwa ujumla ndizo zinazungumziwa kwenye sura hii. Waqad aradat liqasas al-anbiya'i, pia sura hii imesimulia visa, historia za mitume bitafsili. Vimezungumzwa visa vya mitume mmoja baada ya mwingine. Taslia linabii sallallahu alayhi wasallama, visa hivi makusudio yake ni kumliwaza mtume sallallahu alayhi wasallam, asijisikie kwamba yeye tumepewa kazi ngumu, kapata changamoto nyingi. Akisimuliwa wenziwe aliyowakuta, basi na yeye atajisikia kapata faraja. Ala ma yalqahu min adha al-mushrikin, kutokana na yale yaliyomkuta katika maudhi ya washirikina. La siyaman ba'da tilka alfatrati alasiba, hasa hasa baada ya kile kipindi kigumu kilichomkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, allati marrat alayhi, kilichomkuta Mtume baada wafati ammihi Abi Talib wa zawjihi Khadija, baada ya kifo cha ami yake Abu Talib na mke wake Khadija. Baada ya vifo vya watu wawili hawa muhimu kwake, maudhi kwake yalikuwa yamezidi na alikuwa yuko katika wakati mgumu. Fakanat alayatu tatanazzalu alayhi, zikawa aya kama hizi zinamshukia mtume kipindi hicho kigumu. Wa hiya taqusu alayhi, zikawa aya hizo zinamsimulia ma hadatha li ikhwanihi rusul, yale yaliyowatokea ndugu zake mitume wenziwe. Min anwa'i libtilai, wenziwe walipewa aina nyingi za mitihani. Kwa hiyo mitihani iliyowakuta na subira walioionyesha kwake yeye iwe ni mafunzo, asijisikie umu peke yake tu ndo kaelemewa na mzigo, lakini ataliwazika akiona kumbe na wenzake aliwapata mengine makubwa kuliko yake yeye. Liyataasa bihim fi sabri wathibati, akisimuliwa yaliyowakuta wenziwe ataliwazika na historia zao ili apate kuwa na subira kwenye atakayomkuta yeye na athubutu kwenye majukumu yake asije akatetereka. Ibtadaat suratul karima, imeanzwa sura hii tukufu mwanzo wake bitamjidi alqurani alazim, kwa kuitukuza hii Qurani tukufu, alladhi Uhkimat ayatuhu, imetukuzwa kwa namna ambayo kwenye simulizi za sura hii imeambiwa aya zake Qur'ani zimepangwa kitaalamu, ziko vizuri. Fala yatataraqu ilaihi khalalun wala tanaqud. Mpangilio wa aya za Qur'ani huwezi ukakuta ndani ya kusoma kitabu hichi kasoro au aya zinazopingana, hii inapingana na hii, hapa mbona maelezo hayaeleweki. Imesimuliwa vizuri na inaeleweka na kila mtu mwenye levo yoyote ile ya ilmu anaweza akaifahamu Qur'ani. Liannahu tanzilul hakimi alalim, kwa sababu Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola mwenye hikma na mwenye elimu. Kwa hiyo huwezi kukuta humu mambo ya ovyo, iko vizuri. Alladhi, huyu Mola mwenye hikma na ilmu ndiye ambaye la takhfa alayhi khafiyatun, hakuna chochote kile kinachoonekana labda kidogo kina uwezekano wa kupotea. Hakuna kitu ambacho kwa Allah kinakuwa hakijulikani au kinaweza kupotea. Min masalihi libadi, katika maslahi ya viumbe wake. Kawasimlia kila kitu kikubwa kidogo, kawawekea wazi kwenye kitabu chake. Thumma aradat lianasiri da'wati alislamiyya, alafu aya zilizofuata zikazungumzia aina za dawa ya Uislamu. Waislamu wamehubiriwa nini, wameelekezwa nini? An tariqi alhujaji alaqliya, kwa njia za hoja za kiakili. Yani kwenye sura hii Allah kaweka hoja nyingi ambazo mwenye akili akizizingatia inakuwa ni wepesi kwake kuielewa. Ma'al muwazanati baina alfariqaini, pamoja na muwazana, kipimo, ulinganishi baina ya makundi mawili, fariqul huda wa fariqud dalali, kundi la watu walioshika uongofu na kundi la watu wanaoishi kwenye njia ya upotovu. Wadarabat mathalan lilfariqaini, na aya za sura hii zimepiga mfano wa hayo makundi mawili, kundi la watu walioongoka na kundi la watu waliopotoka. Wudihat bihi alfariqu alhail baina almu'minina walkafirin, mfano uliopigwa kwenye sura hii unaotofautisha waumini na makafiri. Huu ni mfano ambao uko wazi kiasi ambacho hakuna asiyeweza kuuelewa. Wafarraqat bainahuma kama tafarraqa ash-shamsu baina adh-dhulumati wan-nuri. Mifano iliyopigwa kwenye sura hii inayowatenganisha baina ya waumini na makafiri au waongofu na wapotofu ni mifano iliyo wazi inayofichua kila kitu, kama vile jua kuwepo kwake linavyotenganisha na kutofautisha baina ya viza na nuru. Mathalul fariqaini, kwenye sura hii kuna aya inasema hivi, tutaikuta hapo mbele. Mfano wa makundi mawili ya watu hapa duniani, watu wema na waovu. Kal a'ma wal asammi wal basiri was sami'i hal yastawiyani mathala. Mathalul fariqaini, mfano wa makundi mawili ya watu, watu walioongoka na watu waliopotoka, watu wenye kufanya mema na watu wenye kufanya maovu. Tofauti yao kal a'ma wal asammi, ni kama mfano wa watu wawili. Mmoja katika watu wawili, a'ma wal asammi, ni kipofu, yani total blind, haoni macho yote mawili. Pamoja na upofu, wal asammi ni kiziwi, hasikii.
Macho hana na masikio hayafanyi kazi, mmoja huyo, yani ndo kafiri huyo. Walbasiri wassamii, na wa pili ni mtu ambaye anao uwezo mkubwa wa kuona, macho anayo yanafanya kazi na masikio yake yako sawa, anasikia. Sasa mtu ambaye kipofu na kiziwi na mtu ambaye anaona na anasikia, hali yastawiani mathala, hawa wako sawa? Sasa tofauti iliyopo baina ya mtu mwenye ulemavu wa macho na masikio pamoja na mwenziwe akawa mzima, macho yake yanafanya kazi na masikio yako sawa, huu ndo mfano unaotofautisha baina ya kafiri na Muislamu, baina ya mtu mwema na mtu muovu, mtu wa kheri na mtu wa shari. Kwa hiyo ni mfano ambao mtu yeyote yule akisimuliwa anauelewa. Hali yastawiani mathala, mifano hii miwili munafikiri iko sawa sawa? Watu hao wako sawa sawa? Si sawa sawa. Afala tadhakkarun, sasa nyinyi hamtumii akili, hamfahamu. Thumma, kesha baada ya hapo, tahaddathat ani rusuli alkiram. Baada ya huo mfano, aya zilizofuata zikaanza kusimulia sira au history za mitume wa Allah watukufu, na wameorodheshwa hapo mitume kadhaa, mmoja baada ya mwingine. Historia kwa ufupi, lakini ufupi wa Qur'ani una ukunjufu katika maana na mafuhumu. Mubtadi'atun biqissati Nuhin alayhi salam, alianzwa mwanzo katika mtiririko wa hao mitume waliotajwa humu kwenye sura hii. Katajwa mwanzo Mtume Nuhu alayhi salam, Abul Bashari Thani, huyu anaitwa ni baba wa pili wa wanadamu baada ya Adam. Liannahu, kwa sababu lam yanja min at-tufani illa Nuhun walmu'minuna alladhina rakibu ma'ahu fi safina. Huyu kaitwa baba wa pili wa wanadamu waliopo ulimwenguni leo, kwa sababu wakati wake Allah aliflashi dunia, aliangamiza viumbe wote waliopo duniani isipokuwa wakaokoka waliokuwa kwenye safina pamoja na Nuhu. Kwa upande wa binadamu tunaambiwa walikuwa hawafiki hata 100, yani ni chini ya 80 waliokuwemo kwenye hiyo safina, wanaume na wanawake na watoto waumini. Hawa ndio waliokuja kuzaliana tena mpaka tunaona ulimwengu wetu leo umejaa watu, mpaka tunasema population ya watu imekuwa kubwa. Na wanyama pia aliambiwa Nabii Nuhu alayhi salam aingize kwenye safina yake kila mnyama dume na jike. Kwa hiyo aina zote za wanyama wanaoonekana leo ulimwenguni ni wale ambao walikuwa saved kwenye safina ya Nuhu wakati Allah alipoiflash dunia kwa mafuriko ya maji. Wa gharaka kullu man ala wajhi al-ardi, wakati ule vilighariki, vilizamishwa kwenye maji viumbe vyote vilokuwepo juu ya uso wa ardhi. Wa huwa atwalul anbiya'i umra, na Nuhu ndiye mtume aliyeishi umri mrefu zaidi kuliko manabii wengine. Wa aktharuhum balaan wa sabra, na Nuhu ndiye mtume aliyepata mitihani migumu na mikubwa ya muda mrefu, na ndiye kigezo kizuri cha kuvumilia, kusubiri. Kwa hiyo kama mtume ataona kwenye mazingira yake ya kazi kapata ugumu, akisimuliwa visa vya hawa anaona yeye kidogo ana nafuu, analiwazika na anapata moyo wa kuendelea na majukumu yake ya kazi. Wenzako walijaribiwa, walipata mitihani migumu na kwa muda mrefu, lakini hawakukosea katika upande wa imani yao, hawakukufuru, hawakuyumba, hawakutetereka, walisubiri mpaka wakakamilisha majukumu yao waliopangiwa. Thumma dhakarat qissata Hudi, halafu baada ya Nuhu, nafasi ya pili ikatajwa kisa cha Mtume Hud alayhi salam. Alladhi, huyu ni mtume ambaye Sumiyat suratul karimatu bismihi, sura hii tukufu imeitwa kwa jina lake, inaitwa Suratu Hud. Takhlidan lijahudihi alkarima, takhlidan lijuhudihi alkarima fi da'wati ila Allah, imeitwa kwa jina lake kwa sababu ya kutuwekea rekodi endelevu ya juhudi yake kubwa aliyoifanya katika dawa ya kuwalingania watu katika kumwabudu Mola mmoja. Faqad arsalahu Allahu ta'ala ila qaumi Adin, Allah alimtuma Hud kwenye taifa lake la watu wa Ad, al-utatul mutajabbarin. Watu wa Adi walikuwa mamwamba wababe na walikuwa wana misimamo migumu kwenye ukafiri wao. Walimpinga mtume wao mpaka dakika ya mwisho, hatimaye Allah akaamua waangamize wote. Alladhina, hawa watu wa Adi ni watu ambao ightarru biquwwati ajsamihim, walidanganyika kwa sababu ya nguvu ya miili yao. Walikuwa ni watu wakubwa kwenda juu, wapana wa maungo, na walikuwa pia wana nguvu na waliishi umri mrefu pia. Waqalu, na walisema, man ashaddu minna quwwa, walimwambia mtume wao alipowatishia adhabu ya Mungu, muogopeni Mola wenu, msijipeleke wenyewe kwenye adhabu. Wakamwambia mtume wao, wewe unatutishia adhabu, man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu kutuzidi sisi hapa ulimwenguni? Faahlakahumullahu birrihi as-sarsari al-atiya, Allah aliwaangamiza watu wa taifa hili kwa upepo uliovuma kwa kasi kubwa, wiki moja mfululizo. Waqad ashabat al-ayatu fi al-hadithi anhum, aya za sura hii zimetiririsha masimulizi yanayowahusu watu hawa, biqasdi al-izata wal-ibrata lilmutakabbirina almutajabbirin. Wamesimuliwa vizuri watu wa taifa hili la wababe ili libaki kuwa kwenye zama zetu hizi yawe ni mawaidha kwa wale wababe waliopo sasa na mamwamba majabari wa siku hizi. Kama ubabe au ujabari walikuweko wenye uwezo kuliko nyinyi, lakini angalieni walichofanyiwa. Sasa nyinyi msijivune, hamjafikia nguvu waliokuwa nayo wao. Watilka adun jahadu biayati rabbihim wa asau rusula. Aya za sura hii zinasema baada ya kuwasimulia kwa urefu, watilka adun, hao ndo watu wa Adi, hivyo mnavyosimuliwa, hivyo ndo walivyokuwa. Jahadu biayati rabbihim, walizipinga aya zote za Mola wao alizowasomea mtume wao. Wa asau rusulahu, na wakawaasi mitume wote wa Allah aliyowatuma kwa ulimwengu wa wanadamu duniani. Wattabau amra kulli jabbarin anidin, walikuwa wana tabia ya kuwasikiliza viongozi wao ambao ni majabari, makafiri wenye inda. Mtume wa Mungu wamemkanusha, lakini walikuwa watiifu sana kwenye amri za viongozi wao wababe makafiri. Ila qaulihi, yamesimuliwa hayo mpaka kufika kwenye kauli yake Allah aliyosema, ala inna adan kafaru rabbahum, eleweni enyi wasomaji wa sasa, hakika ya watu wa Adi walimkufuru Mola wao. Sababu ya kuangamizwa kwao walimkufuru Mola wao. Ala bu'dan liadin qaumi Hud, fahamuni kwamba wako mbali na ridhaa ya Allah watu wa Adi, kaumu ya Mtume Hud. Allah kawalaani, hayuko radhi nao, hakuwapenda kwa sababu ya misimamo yao ya kijabari. Thumma talatha qissata Nabii Allah Saleh, baada ya kisa cha Adi kikafuata kisa cha mtume wa Allah Saleh alayhi salam, ambaye naye alitumwa kwa watu wake wa Thamud.
Thumma qissata Shuaibin, baada ya kisa cha Thamud kikafuata kisa cha Mtume Shuaibu na watu wake wa Madiana. Thumma qissata Musa wa Harun, alafu kikafuata kisa cha Mtume Musa na ndugu yake Harun waliotumwa kwa Firauni na watu wake wa Qibti. Salawatullahi wasalamuhu alaihim ajma'in, sala na salamu za Allah ziwaendee mitume hao watukufu wote kwa ujumla. Thumma jaa at-taqib almubashar bima fi hadhihi alqasasi min alibari walidha. Halafu baada ya hapo Allah akafuatisha, baada ya visa tu vya mitume akafuatisha katika sura hii madhumuni yanayopatikanwa kwenye simulizi za visa vya mitume hao na kaumu zao. Min alibari walidha, humu tunapata mazingatio mengi kama tuna akili na tunapata mawaidha ya kutosha kuziwaidhi nafsi zetu. Fi ihlaki llahi taala lidhalimin, tunajifunza mengi namna gani Allah alivyowaangamiza madhalimu waliopita na juhudi aliyoichukua kuwaonya, kuwanasihi, kuwabembeleza, muda aliyotumia. Yani hakurupuki tu Allah umekosea leo akakuangamiza leo. Amesimuliwa kwa umahiri wa hali ya juu. Wamepelekewa mitume wakakaa nao kwa muda mrefu, kila aina ya fasaha ya lugha imetumika na mbinu za kiulinganizi zilikuwa zinabadilishwa, lakini watu hawa na miujiza pia walionyeshwa, hawakunufaika na chochote katika hayo. Walipong'ang'ania misimamo yao, hatimaye Allah akachukua hatua kuwalinda mitume wake na waumini waliowaamini mitume, akawaangamiza walio wengi ambao wameshindikana, wababe, hawakutaka kubadilika. Dhalika min anba'i alqura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Mbele huko katika sura yetu hii kuna maneno kama haya, Allah kasema, dhalika min anba'i alqura, ewe msomaji wa Qur'ani, hizo ulizozipitia hapo ni habari za miji mikubwa yenye ustaarabu na maendeleo, kila zama kwa wakati wake na watu wake. Kulikuwa na mataifa yenye ustaarabu, maendeleo na elimu na kila kitu. Taarifa zao kwa ufupi zinasomeka kwenye hizo simulizi za historia zao. Nakusuhu alaika, tunakusimulia uelewe yaliyojiri juu ya ulimwengu huu. Minha qaimun wa hasid, kuna miji mingine ipo wameteketea watu, lakini miji ipo mpaka sasa. Lakini kuna miji mingine imeangamizwa kiasi hapakaliwi tena, hawajaishi tena watu kwenye ardhi hizo baada ya kuangamizwa wenyewe. Kwa hiyo kuna miji wameangamia watu tu, lakini wengine wakaendelea kuishi. Ila kuna miji mingine Allah kabadilisha kabisa wasifu wa ardhi, haikukaliwa tena na watu wengine. Kwa hiyo qaimun ni mji ambao upo, kwamba hapa palikuwa ni nchi fulani na waliishi watu fulani. Wahasid ni miji ambayo imefyekwa, haipo juu ya ardhi, Allah kaifuta kabisa. Ila kaulihi taala, mpaka kufika kwenye maneno yake Allah mtukufu aliyosema, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun, hivi ndivyo anavyoangamiza Mola wako miji pale inapokuwa watu wake wamekithiri dhulma, wamedhulumu. Inna akhdhahu, hakika ya kuadhibu kwake Allah, alimun shadidun, kuadhibu kwake kunauma, ana adhabu zinazouma, alafu ni kali. Wa khutimat suratul karima, na mwishowe imemaliziwa sura hii tukufu bibayani hikma, kwa kubainisha hikma man dhakara qasasil mursalin, hikma ya mtu anayetaja visa au khutimat suratul karima, imemalizwa sura hii tukufu mwisho wake bibayani alhikmati min dhikri qasasil mursalin. Mwisho wa sura Allah ameweka hikma ya kule kutusimulia visa vya mitume na yaliyojiri kwenye zama zao.
Hikma yake sisi kusimuliwa taarifa zao ni nini, imewekwa mwisho wa sura. Wadhalika, na hikma yake sisi kupewa taarifa za mitume hao, lilitibari bima hadatha, tuzingatie yale yaliyotokea katika nyakati mbalimbali na zama mbalimbali za ulimwengu wetu huu. Yaani tunasoma historia ya ulimwengu wetu wenyewe yaliyojiri huko nyuma. Yepi yalitokezea lilmukadhibin, yakawafika watu waliopewa taarifa wakazikadhibisha. Fil usuri salifa, katika zama zilizopita huko nyuma. Na sisi ndipo tupo tunaishi, lakini mpaka sasa zinakuja taarifa za Allah na wako wanaozikadhibisha mpaka sasa. Kwa hiyo kwa wale wenye akili wakati wetu huu watapata cha kushika, watazingatia kitu kwamba Allah ni mvumilivu sana, haadhibu tu papo hapo kwa sababu umekosea au umekufuru, lakini ikifika wakati akalazimika afanye maamuzi, hufanya maamuzi kwa hikma ya hali ya juu, kwamba huwa inastahiki yafanywe maamuzi hayo. Walitathbiti qalbi nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hikma ya pili ya kutajwa visa vya mitume waliopita ni kule kuuthibitisha moyo wa mtume wetu Muhammad anayesimuliwa sallallahu alayhi wasallam, amama tilka shadaidi wal ahwali, anapokabiliana na hizo shida kama zilizowakuta wenziwe, na anapopita kwenye wakati mgumu kama waliopitia wenziwe. Anasimuliwa ili na yeye apate experience, likimfika la kumfika apate umahiri wa kujua hatua gani achukue, ila awe na subira na athibiti kwenye kazi yake kama wenzake walivyosubiri na wakathibiti kwenye majukumu yao ya kazi. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, aya zinasema kumwambia mtume wetu, na tunaambiwa sisi tunapoisoma hii Qur'an. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli, kila mmoja tuliyokusimulia katika historia za hao mitume, ma tuthabbitu bihi fuadaka, ma nuthabbitu bihi fuadaka, tumekupa taarifa zao kwa malengo ya kuthibitisha moyo wako upate tathbiti, ukomae. Wajaaka fi hadhihi alhaqu, katika visa vyote ulivyosimuliwa umesimuliwa visa vya haki, sio vya kutunga, ni matokeo ya kweli yalijiri kwenye ulimwengu huu huu, juu ya ardhi hii hii. Wa mauidhatun wa dhikra lilmu'minin. Faida nyingine inayopatikana kwenye visa hivi, panapatikana mawaidha na ukumbusho kwa waumini. Waumini nao pia kama wana akili ya kuzingatia, kwa visa hivi wanajifunza mengi, wanapata mazingatio makubwa kidogo, wanapiga hatua, wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine baada ya kuelewa. Ila qaulihi ta'ala, mpaka kwenye kauli yake Allah aliyosema, fa'budhu wa tawakkal alayhi. Basi ewe unayesoma visa hivi, kama umemuelewa Mola wako, fa'budhu, chukua tenda na dhamira ya dhati, umwabudu Mola wako peke yake, usije ukamshirikisha. Taathira za walioangamizwa wengi ni kwamba kosa lao kubwa ni ushirikina. Kwa hiyo wewe faabudhu, muabudu huyo Mola wako mmoja kama anavyotaka mwenyewe. Watawakkal alaihi, na umtegemee yeye tu, usitegemee vitu vingine ambavyo haridhiki navyo, wewe uvitegemee. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na uelewe kwamba Mola wako haghafiliki, hayasahau, hayapotezi yale wanayoyafanya watu mahasimu zake au munayoyafanya nyinyi viumbe wake. Fanyeni kama mnavyofanya, lakini Allah hapotezi kumbukumbu. Kila mnachofanya kahifadhi, na kuna siku atakuja kuwalipa kwa kila mlilolifanya. Wa hakadha, na kwa namna kama hii, takhtimu suratu, imemaliziwa sura hii bitauhidi, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kama badaat bihi, kama ilivyoanza mwanzo wake kwa tauhidi, yani kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Liyatanasaqul bada ma'al khatam, ili upate kulinganisha au kuoanisha mwanzo mzuri na mwisho mzuri. Kisa kinakuwa kimeeleweka, kimeenda shule, kinafahamika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma sura yetu hii kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alif Lam Ra. Aya ya mwanzo imeanza hivyo. Alif Lam Ra, hizi ni hurufu al-muqatta'a. Maelezo yake tumeshayatoa sana kwenye sura zilizopita. Kitabun uhkimat ayatuhu, hichi ni kitabu lakini aya zake zimepangika vizuri. Thumma fussilat, halafu aya zake zimefafanuliwa, zinaeleweka kwa anayetaka kuelewa. Min ladun hakimin khabir, aya za kitabu hiki zinatokana na Mola mwenye hikma anayejua kila kitu. Hakuna asichokijua kwenye ulimwengu wake. Kaumba mwenyewe, anajua kila alichokiumba. Allah ta'budu illa Allah, munaagizwa nyinyi ni viumbe hapa ulimwenguni, hamruhusiwi kumwabudu yoyote ila Allah. Meseji kubwa, ujumbe mzito ulioletwa hapa, nyinyi viumbe hampaswi kumwabudu yoyote kwenye ulimwengu huu illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Aliyepewa kutufikishia ujumbe huu ambaye ni mtume kaambiwa aseme innani, hakika ya mimi mjumbe wa Mola wenu, lakum, kwenu nyinyi viumbe wake, minhu, nina authority kutoka kwake Mola wenu aliyenituma, nadhirun wa bashir, nimepewa jukumu la kwamba niwe ni muonyaji na mpaji habari njema, na waonya watakaokataa kuna matokeo mabaya hayaridhishi mbele, na ninawabashiria kheri watakaokubali kuna neema mbele huko. Kwa hiyo watakaoelewa watafute hiyo neema, na wale wenye kuogopa wajikinge na hiyo shari ambayo itafuata baadaye. Wa anistaghfiru rabbakum, na nimeagizwa nikuambieni kukosea sawa imo kwa udhaifu wa viumbe, lakini mkijisikia mumekosea na mkajua hamuwezi kukabiliana na shari ya mliyemkosea, katoa kwenu fursa. Wa anistaghfiru rabbakum, hebu basi kuweni na tabia ya kumuomba msamaha Mola wenu. Anasamehe mkikubali kujirekebisha. Hata kama ushakosea sana, si tatizo, jirekebishe, upatane naye tu, umalizie vizuri kwa usalama wako mwenyewe. Wa anistaghfiru rabbakum, nimeambiwa nikwambieni muombeni msamaha Mola wenu. Thumma tubu ilaihi, halafu mutubie kwake. Hayo makosa mnayoyafanya mkeshambiwa hayataki, yaacheni mara moja, na msiachekelee, mujute kwa nini mlifanya, na mtie nia ya dhati kwamba hamtoendelea kufanya tena. Ndo toba hiyo. Kwa hiyo ombeni msamaha kwa sababu mmeshakosea. Thumma tubu ilaihi, halafu jirekebisheni, mtubie kwake. Yumatiakum mataan hasana, Mola wenu atakupeni maisha mazuri. Matau ni haya maisha yetu ya dunia. Umri wako utabarikiwa, utaendelea kutumia hizo siku ulizopangiwa hapa, ila ajali musamma, mpaka muda maalumu uliokadiriwa wa kuishi hapa. Muda ukifika huongezwi, unaondoka. Kwa hiyo tumia muda wako vizuri mpaka ajali iliyowekwa siku yako ya kuondoka, uondoke vizuri. Wayuti kulli dhi fadlin fadlahu, na Mola wenu anasema mtakapotumia muda vizuri, mkamuomba msamaha na kujirekebisha, kila mwenye fadhila atampa fadhila yake. Mazuri yako uliofanya atayabariki na utanufaika nayo mwenyewe. Lakini mwingine hufanya mazuri kesha akayaharibu kwa kufanya mabaya.
Mabaya yakazidi kuliko mazuri aliyoyafanya, hatimaye yale mazuri yake huwa hayana maana, yanapotea. Lakini kwa yule atakayechukua fursa za kuomba msamaha na kutubu, halafu baada ya toba akaendelea kufanya vyema, huyo anakuwa kafanya mambo yenye fadhila na Allah atamtunzia fadhila yake. Wayuti kulla dhi fadlin fadlahu, kila mwenye fadhila Allah atampa, atamlindia, atamuhifadhia fadhila yake. Wa in tawallau, huu ujumbe kapewa huyo mtume atufikishie, lakini akaambiwa na Mola wake, wa in tawallau, ukishawapa nasaha nzuri kama hizi ukaona bado wanafanya jeuri, hawakubali kujirekebisha, hawako tayari kutumia hizi fursa za kuomba msamaha na kutubu, wakikataa waambie, fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, mimi ninakuogopeeni mwisho mbaya, naogopa kwenu kuja kuingia kwenye adhabu ya siku ya Kiyama. Siku kubwa ni siku ya Kiyama, siku ambayo kila mtu atapewa assignment ya matumizi ya muda wake aliyoishi duniani, halafu aambiwe matokeo yako umeharibu, utakwenda kwenye adhabu. Kwa hiyo ili ujikinge na matokeo hayo ni kutumia hii fursa. Omba msamaha ukikosea, tubu, ujirekebishe, utunze yale mazuri yako uliyoyafanya yasije yakaharibiwa na dhambi, mpaka ajali yako ikifika, Allah atafanya package nzuri ya mema yako na atakuwekea fadhila yako, daraja yako na mahala pema utaenda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanze kusoma sura yetu hii kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Alif Lam Ra isharatun ila ijazi alqurani. Harufu hizi za mkato zimewekwa kama ni ishara ya kuonyesha miujiza ya Qur'an, kwamba ni kitabu kilichoandikwa kwa alfabeti hii hii ya Kiarabu, lugha ambayo watu wenye lugha yao wanaitumia. Allah akatumia alfabeti yao kuleta kitabu chake, lakini wenye harufu hizo, wenye lugha hiyo hawana uwezo wa kuleta kitabu kama hichi. Ndo maana yake hizo. Nimeleta kitabu changu kwa herufi zenu hizo hizo, alfabeti yenu hiyo hiyo, lakini wallahi hamuwezi kuleta mfano wa nilichokileta mimi. Wa annahu murakabun min amthali hadhihi alhurufi alhijaiyya, kitabu hiki cha Allah yametungika maneno yake kwa kutumia herufi hizi hizi za hijai, yani alfabeti ya lugha ya Kiarabu. Wa an Ibn Abbas annahu maanahu, imesimliwa na Abdullah ibn Abbas kwamba herufi hizi za mkato maana yake alif lam ra, anakusudia Allah kusema ana Allahu ara, ana Allahu ara, mimi ndiye Allah ninaona. Kwa hiyo msifikirie kuna mambo yenu yanafanyika yakawa yamepotea, mmejificha, madogo sana, hayajui. Hapana. Kitabun uhkimat ayatuhu, hichi ni kitabu ambacho aya zake zimepangika vizuri. Wa kitabun jalilul qadari, hichi ni kitabu ambacho kina cheo kikubwa, thamani yake ni hali ya juu, hadhi yake ni ya juu. Nuzimat ayatuhu nazman muhkaman, aya zake zimepangwa katika mpango wa kiutaalamu, zimepangika vizuri. La yalhaquhu tanaqudun wala khalalu, hakuna yoyote mwenye uwezo wa kutoa mahala ambapo aya zinapingana.
Hii inapingana na hii, repetition hii imeharibu maana, hapa pamepotoka. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kutoa ila kwenye kitabu hichi. Hazipingani aya zake, wala huwezi ukagundua kasoro ya lugha, ya kinahau, ya vyovyote vile. Thumma, kesha pamoja na kwamba zimepangika vizuri aya zake, fussilat, zimefafanuliwa, zimechanganuliwa. Yani kuna aya utaikuta na kwenye sura nyingine aya inayofanana na hiyo, zenyewe zinatafsiriana, unapata uchanganuzi wa maana, sio ukinzani wa maneno. Fussilat, aya zake zimechambuliwa, zimefafanuliwa vizuri. Yani buyinat fihi umuru lhalali wal harami, ndani ya aya hizi mumetolewa ufafanuzi wa mambo yaliyoruhusiwa na yaliyokatazwa, mambo ya halali na mambo ya haramu, mambo yanayofaa na mambo yasiyofaa, mambo yenye faida na yanayokupeleka kwenye hasara. Aya ziko vizuri. Wama yahtaju ilaihi alibadu, yametolewa ufafanuzi mambo mengi ambayo waja wanayahitaji kwenye maisha yao hapa duniani. Fi umuri almaashi walmaadi, wamefafanuliwa binadamu mambo yanayohusu maisha yao haya ya sasa na mambo ambayo yanahusu kwenye maisha yao ya marejeo baada ya kuondoka hapa. Kila kitu wameshaambiwa. Kwa hiyo anayesoma hichi kitabu anakuwa ni mwenyeji hapa na anakokwenda pia. Hata anakokwenda mwenyeji, mambo ya huko yote yamo kwenye ramani yake. Nitapita hapa, hapa panahitajika hichi, hapa panataka matayarisho haya, kila kitu kimeelezewa humo. Min ladun hakimin khabir, kitabu hichi aya zake zinatoka kwa yule Mola mwenye hikma ambaye yuko aware na kila kitu, anajua mambo yote, ndo aliyeleta kitabu hichi. Ai, maana yake min indillahi, kitabu hichi aya zake zinatokana na Allah. Fasalaha wa bayyanaha, amezifafanua akazichanganua. Alkhabiru alalim, yule mjuaji wa kila kitu, mwenye elimu ya kutosha. Bikaifiyati alumuri, ana elimu ya kujua namna ya kuyafanya mambo na namna ya kuyafanya yawe na faida kwa wenye kuyashughulikia. Walidhan, na kwa sababu hiyo, kanat muhkamatun, kitabu hichi kimekuwa ni muhkam, kimepangwa kitaalamu, ahsanul ihkami, na kimepangika vizuri sana kitaalamu mno. Wa mufassalatun, na kitabu hiki aya zake zimefafanuliwa, ahsanu tafsili, kwa upeo wa kufafanua. Aya iliyofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema alla ta'budu illa Allah. Anaagizwa mtume awaambie watu wake, hampaswi kumwabudu yoyote hapa duniani ila Allah. Alla ta'budu illa Allah, ni marufuku katika wujudi nyinyi kumwabudu yoyote ila Allah peke yake. Ujumbe huo ukifika kwenye moyo ulio salama, anawajibika mwenye moyo huo kuutendea haki yake, aishi maisha ya kumpokesha Allah, asimshirikishe na kitu chochote. Li alla taabudu illa Allah, mmeletewa kitabu hichi mkiyaelewa yaliyomo ndani yake, mupate uwezo wa kuto kumwabudu yoyote ila Allah. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir, mimi ni mjumbe nimetumwa kwenu. Kazi zangu ni mbili tu, moja lakini ina maudhui mawili. Innani lakum, hakika ya mimi kwenu nyinyi, minhu, jukumu nililopewa kutoka kwa Allah, nadhirun, ninawaonya na maafa yaliyowakabili huko mbele. Kwa wale mnaojifanya vichwa ngumu hamuelewi, ninawaonya tabia hiyo itakupelekeni kubaya. Wabashirun, na jengine ni kwamba wale wanaoelewa nimeambiwa niwabashirie, uelewa wenu mkiutendea haki yake mutapata matokeo mazuri, maisha ya fahari ya milele mnakokwenda. Ukizingua Unajihatarishia mwenyewe maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo unaonywa mapema kabla hayajakufika, umeletewa warning. Ukipatia unapewa glad tidings. Shikilia hapo katika tabia ya kupatia, kwa sababu hiyo ndio itakutoa huko mbele, utaishi maisha mazuri. Kwa hiyo mtume kazi yake ni nadhirun wa bashir, anawaonya wanaoharibu kwamba kuharibu kwao hakutokuwa na matokeo mazuri, na anawabashiria wanaofanya sawa kwamba waendelee na kufanya sawa, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kuwapeleka mahala pema. Innani mursalun ilaikum, maana yake innani minhu, innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Ai, maana yake innani mursalun ilaikum, mimi nimetumwa kwenu. Anayosema si matashi ya akili yangu, nimetumwa kwenu min jihatihi taala, kutoka kwake Allah Mola wenu mtukufu. Undhirukum biadhabihi, ninakuonyeni na adhabu yake ikiwa mtatenda sivyo mlivyoelekezwa. Undhirukum biadhabihi, ninakuonyeni adhabu ya Allah. In kafartum, mtakapokataa kutekeleza haya niliyotumwa kuwaambia. Wa ubashirukum bithawabihi, na ninakubashirieni thawabu zake. In amantum, ikiwa mtaamini na kuyafanyia kazi haya ninayowaambia. Mkiyakataa ni shari kwenu, mkiyakubali ndiyo kheri kwenu. Wa anistaghfiru rabbakum, jengine nililotumwa, nimetumwa niwafikishie ujumbe huu. Wa anistaghfiru rabbakum, nimeambiwa nikutakeni mumuombe msamaha Mola wenu kwa hayo mlokwisha kumkosea. Thumma tubu ilaihi, halafu mutubie kwake kwa kuacha hayo ambayo anakwambieni hayataki. Tubieni. Istaghfiruhu minadhunubi, muombeni msamaha Mola wenu kutokana na makosa au madhambi mlioyafanya. Hamkuwa mkijua, lakini sasa hivi ndo mnaambiwa hili dhambi acheni, hili halitakiwi, kaeni mbali nalo, na mumombe msamaha baada ya kukaa nalo mbali. Wa akhlasu lahu tauba, halafu mutubie kwa dhati, kwa ikhlasi, mumwahidi kwamba tutofanya tena, tunajuta kwa nini tulifanya. Mutubie kwa ikhlasi kabisa kwa Mola wenu. Wastaqimu alaiha, halafu mkeshaomba msamaha na kutubu muonyeshe msimamo, basi hiyo toba yenu iwe endelevu. Mkishasema tumetubu haturudii tena ili kosa, basi msirudie kweli, endeleeni kuwa watu wema baada ya toba. Ndio hiyo wastaqimu alaiha, kuweni na msimamo kwenye toba yenu. Bitaati wal inaba, kwa kutii maagizo mapya yanayokuja kwenu, mutekeleze anayowaamrisha Mola wenu na muelekee kwake kwa kufuata utaratibu aliyowapangia. Mkikubali kujirekebisha, yumatiakum mataan hasana, Mola wenu atakupeni maisha mazuri kwenye muda uliobakia. Mutaishi vizuri akiwa yuko radhi na nyinyi. Yumatiakum fi hadhihi dunya, atakupeni maisha mazuri Mola wenu kwenye dunia yenu hii. Bil manafi'il jalila, atashusha kwenu manufaa kede kede, mambo mazuri mazuri. Min saati rizqi, kama kukupeni ukunjufu wa riziki mkapata maisha nafuu. Wa raghadil aishi, na maisha yasiyokuwa na shida na usumbufu. Mtakula, mtakunywa, mtavaa, mtajenga, mtafanyaje, na Allah awe yuko radhi nanyi, kwa sababu mnafata utaratibu wake. Mtapata maisha mazuri duniani na akhera mnakwenda yuko radhi na nyinyi. Ila ajali musamma, maisha mazuri mtapewa mpaka ahadi zenu au ajali zenu zitakapofika. Kila mmoja anakaa duniani kwa muda maalumu, ukimalizika muda anaondoka. Kwa hiyo kwa ule muda ambao bado uko duniani, Mola wako atabariki maisha yako, utaishi maisha mazuri mpaka ajali yako itakapofika. Ila ajali musamma, yani ila waqtin muhaddadin Huwa intihau amarikum. Ajalun musamma, maana ni wakati maalumu unaojulikanwa. Huu ni wakati wa kufikia mwisho wa umri wenu. Kila mmoja wenu ana umri wake. Umri ukesha utaondoka vizuri, Mola wako awe yuradhi nawe, unakokwenda uende huko salama. Jengine mtakalolipata mkijirekebisha, wayuti kulla dhi fadlin fadlahu, kila aliyefanya vizuri zaidi mambo yake yanahifadhiwa, analipwa kwa mujibu wa kiwango cha uzuri wa kazi zake. Kila mwenye fadhila atapewa fadhila yake. Aliyepata kwa asilimia 95, 95 yake iko pale. Kafanya vizuri kwa kiwango cha 85, 85 ataikuta ipo pale. Aliyefanya 50, asilimia 50 yake ataikuta pale. Kila mwenye fungu lake katika ubora wa utendaji wa kazi zake atatunziwa mwenyewe amali zake kama alivyozifanya. Si anasema Allah, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, amekuwekeni hapa kukupimeni nani atafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima watapitana watu kwenye fadhila, huyu kafanya haijambo, huyu nzuri, huyu nzuri sana. Kwa hiyo kila aliyefanya kwa kiwango fulani Allah anamtunzia kiwango chake na atamlipa. Wayuti kulla dhi fadlin fadlahu, ai maana yake wayuti kulla muhsinin, Allah atampa kila aliyefanya vizuri min amalihi, katika amali zake, jazaa ihsanihi, kila aliyefanya amali yake atakuja kulipwa amali yake kwa mujibu wa kiwango cha uzuri wa utendaji wa amali hiyo. Wa intawallaw, ukishawafikishia taarifa hii ewe Mtume, bado wakaendelea kudharau, wakaipuuza, hawajirekebishi, wewe cha kufanya hapo wape tu hiyo indhari. Wakikataa kujirekebisha, yani wa intawallaw wa in tatawallaw anil imani, munaambiwa muamini hii message mnayofikishiwa, ujumbe kutoka kwa Mola wenu. Mukikataa kuamini ujumbe huu kutoka kwa Mola wenu, waturidu an taati rahmani, mukaipa nyongo taa ya Rahmani, yani mkakataa kutii maagizo ya Mola wenu. Wewe wakikataa waambie hivi, fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, mimi ninawaogopea nyinyi watu. Inni akhafu alaikum, mimi ninawaogopea nyinyi adhaba yaumin kabir, adhabu ya hiyo siku kubwa. Na siku kubwa hakuna zaidi ya siku ya Kiyama, siku ya hisabu na malipo. Ukienda vibaya utakuta ule ubaya wako na si vinginevyo, na maadamu utakwenda na ubaya huna salama. Kwa hiyo naogopea matokeo mabaya ya kuja kufikwa na ajali, ukaondoka duniani hujajipanga, hukufanya yatakiwayo, hatimaye unakokwenda unakwenda katika mazingira magumu. Hilo ndo ninaloliogopea. Juhudi yote hii ya kukuamrisheni mema, kukukatazeni mabaya, ni kwamba nataka muondoke vizuri, mutumie muda kwa faida. Akhafu alaikum, mimi ninaogopea kwenu adhaba yaumil qiyama, naogopea kuja kupatwa na adhabu ya siku ya Kiyama. Wa usifa aladhabu biannahu kabirun, adhabu yenyewe imesifiwa kwamba ni kubwa, lima fihi min alahwali shadida, kwa sababu adhabu za akhira ni tofauti na adhabu za duniani. Adhabu za akhira zimechanganyika na vitisho vikubwa mno, na huna namna, lazima ukabiliane navyo tu. Ila Allahi marji'ukum, eleweni enyi watu, leo mpo duniani mnajisikia mko safe, mko huru, mko salama, lakini hapa ni mahala mnakaa kwa muda tu. Muda ukiisha, ila Allahi marji'ukum, marejeo yenu mkiondoka hapa mnarudi kwa Allah aliyewaleta. Kwa hiyo hebu jipendeni, hebu jioneeni huruma, fanyeni maandalizi ya huko mnakokwenda, yanaandaliwa hapa. Tumieni muda kuandaa hayo ambayo huko munayahitaji. Leo mko hapa sawa, Mshapaona hapa palivyo, lakini hapa mnakaa kwa muda, muda ukiisha mnaondoka, na mkiondoka hapa kunakokwendwa kunahitaji maandalizi, nayo yanatakiwa yaandaliwe hapa. Kwa hiyo hebu chukueni tahadhari, jipendeleeni nafsi zenu kheri. Ila Allahi marji'ukum. Leo mpo hapa, lakini mkiondoka hapa marejeo yenu mnarudi kwa Allah, ndiye aliyewaleta hapa. Ilaihi jalla wa ala, kwake yeye Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Rujuukum ba'da almauti, ndiyo marejeo yenu baada ya mauti. Hapa mauti yanakunyemelea na wewe unalisogelea kaburi lako. Kila ukihesabu birthday zako, yani ndo unasogea karibu ya kaburi lako. Na kaburi si kaburi tu kwamba ndo basi ukishaingizwa pale yamekwisha. Kuna mambo pale yanahitajika na yanatafutwa hapa. Kwa hiyo tumia muda uandae yale ya muhimu ya kukusaidia hapa ulipo, na pia muda huo huo uutumie kwa kuandaa yale muhimu yanayohitajika baada ya kuondoka hapa. Kwa hiyo kwa Allah ndiyo marejeo yenu. Ilallahi jalla wa ala, kwa Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Rujuukum ba'da almauti, ndiyo kwenye marejeo yenu baada ya mauti. Wa huwa ala kulli shay'in, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah kila kitu anaweza. Sio sema wengine husema mbona maneno yenu hayakunyoka? Mnasema Allah atamwadhibu mtu kwenye moto, halafu kuna maisha ya milele hayana mwisho. Mtu gani anayekaa kwenye moto milele asife bwana? Moto unaujua, lakini wewe, lakini je, na unamjua aliyeumba moto? Unamjua na aliyekuumba wewe? Unajua wewe sanaa anayoifanya kwenye maumbile? Yaani kuna kiumbe Allah kamuumba, yeye anaishi kwenye maji tu, ukimtoa juu dakika 0 kafariki. Unaona? Wewe hapo na ujanja wako unaishi huku juu tu, wakikutumbukiza mle watu, hasa kama na hujui kuogelea, wallahi dakika 5 nyingi hupo marehemu. Kuna miti inaishi nchi kavu, ikipata chumvi inakufa, lakini wallahi baharini kuna miti imeota mizuri, imestawi ndani ya maji. Kwa hiyo wewe kukufanya wewe uishi ndani ya moto, hilo jambo dogo tu, kwa sababu kama wewe unajivuna una teknolojia, wewe na teknolojia yako katengeneza yeye, hashindwi na jambo. Ndio maana anasema huwa ala kulli shay'in qadir, kila kitu Allah anaweza. Akiamua kuadhibu adhabu isiyo na mwisho anaweza kufanya hivyo, na utaishi kwenye adhabu na hutokufa tena. Sasa hakuna mauti huko. Sasa usimkadirie cha kufanya wakati yeye ndo muweza wa kila kitu, ndiye aliyeumiliki ulimwengu huu na vilivyomo ndani yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, ai maana yake qadirun ala imatatikum, anao uwezo wa kukufisheni akakuondoeni kwenye uhai. Kwani hapa kwenye uhai amekuleteni nani? Mulikuwa wapi kabla hamjaja hapa? Kwa hiyo ana uwezo wa kukufisheni, thumma ihyaikum, halafu ana uwezo wa kukurejesheni uhai baada ya kufa. Wa ala muaqibati min man kadhaba la yu'jizuhu shay'un, pia Allah ana uwezo wa kumtesa au kumwadhibu yule aliyemkadhibisha. Kakwambia jambo ukambishia, ana uwezo wa kukuadhibu kwa sababu ya kubisha kwako. La yu'jizuhu shay'un, Allah hashindwi na jambo. Kila kitu alichosema atafanya, atafanya kweli. Wa fil ayati, na katika aya hii tahdidun azimun, wallahi kuna makamio makubwa. Aya hii Allah amekamia sana. Aya ifuatayo anasema ala, hebu zindukeni, fahamuni, fahamuni enyi watu, innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, hawa watu wanajifanya mahiri. Innahum, hakika ya hawa watu, yathnuna sudurahum, wanaficha mambo nyoyoni mwao. Kuna watu Wana werevu wa kukukabili na uso wa tabasamu, ukasema huyu jamaa kanikubali, huyu mtu muungwana, lakini hujui shari aliyokufichia umo moyoni mwake. Anakukaribisha pahala, zawadi akakupa, maneno matamu kama asali, kumbe kesha kupangia gengi la wabakaji huko wasiojulikana, hapo mbele wanaenda kukushika kiulaini, kwa sababu yeye kakuonyesha uungwana, kwambia usiwe na wasiwasi, uko kwenye mikono salama. Unaona eh? Wanasema mashekhe, sababu ya kushuka aya hii, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu. Dhakara al-Qurtubi, ametaja mufassiri mmoja Qurtubi kwenye tafsiri yake alipotafsiri sura hii, kataja kisa an Ibni Abbas, kimesimliwa na Abdullah ibn Abbasi, habrul umma, mwanawachuoni wa umma wa Uislamu, amesema anna al-Akhnas ibn Shariq, kulikuwa na mtu mmoja pale Maka anaitwa Akhnas ibn Shariq. Kana rajulan huluwul kalami, alikuwa ni mtu mwenye maneno matamu mno, fasaha wa kuongea. Wa huluwul mantiq, alikuwa ndo hiyo hiyo, ana mantiq, utamu wa kupangilia maneno. Yalqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima yuhibbu, mara zote huyu bwana akikutana na mtume hukutana naye kwa namna ambayo mtume mwenyewe anapenda, anajua nimekutana na mtu muungwana. Wayantawi lahu biqalbihi ala kulli bughdin wa su'in, lakini moyoni mwake huyu Akhnas ibn Shariqi anampangia mtume kila jambo la chuki na lenye matokeo mabaya. Kwa hiyo mtume kaukunjua moyo wake, na huyu mtu anamuona ni mtu wa kheri, muungwana, lakini maudhi mengi atakayomtokea baadaye, huyu jamaa ndo injinia anayoyapanga yamfike. Sasa huwezi kumshtukia huyo mtu, maneno yake mazuri, halafu ni mzuri wa kupangilia, uwasilishaji wake utapenda, lakini anayoyapanga moyoni, halafu akashusha kwa watendaji wake, fanyeni moja mbili tatu, lakini ili msiharakishe, nataka matokeo yake yaje wiki ijayo. Huyu bwana mahasiku fulani atafanya kitu fulani, atakuweko mahala fulani, fanyeni moja mbili tatu. Alikuwa yuko hivyo, kila baya lenye kuchukiza anapanga dhidi ya mtume, lakini tabasamu lake akikutana naye, lo, sio la hapa. Maneno yake yakiongea ya kumtoa nyoka pangoni. Fa anzala Allahu, ndio sababu Allah akateremsha aya, ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, hawa watu wanaficha mazuri, wanaficha maovu kwenye nyoyo zao ili wasijulikane undani wao. Machoni waonekanwe ni watu wema, kwenye sehemu fulani fulani za kukutana wakutane na watu vizuri, wasiwaogope, wasiwashakie, lakini walioyapanga katika nyoyo zao yanakuwa sio ya kawaida. Ala, ieleweke kwamba hina yastaghshuna thiyabahum, pale wanapojifunika maguo yao, yani mchana ushatembea, ushakutana na watu, ushawadanganya, usiku unaingia nyumbani kwako, kama unalala peke yako, unalala na mkeo, ukajifunika na shuka lako, baridi kali. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah anawajua vizuri hata wakati wao wa faragha wakiwa wamejifunika nguo zao, Allah anayajua yale wanayoyasema siri na wanayoyadhihirisha. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Allah anayajua yale yaliyomo vifuani. Kama ni maazimio hayajafanyiwa kazi bado, kaazimia tu mtu nitafanya kitu fulani, basi hiyo azma Allah anaijua kutoka moyoni kwako kabla hujatamka. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, ay qala Ibn Abbas, Amesema Abdullah ibn Abbas, nazalat fil Akhnasi ibn Shariqi. Aya hii sababu ya kushuka kwake ni huyu bwana anaitwa Akhnas ibn Shariq. Kana yujalisu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa hupenda kukaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kikutana sehemu, anaacha yake, anakaa naye, wanapiga stori, na hasemi maneno ya ovyo mbele ya Mtume. Anaongea vizuri sana, ana pointi za kutegemea kabisa. Wayahlifu, hatosheki tu na utamu wa maneno yake, wakati mwingine hulazimika aape kabisa, anakula yamini kwa jina la Allah, anaapa annahu yuhibbuhu, kwamba anampenda. Yani anakujia mtu anakwambia inni uhibbuka fillahi, ndugu yangu ninakupenda sana kwa ajili ya Allah. Hey. Yani akikupiga hapo kesha kumaliza, huyu ndugu yangu ananipenda kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo hata Mtume yamemfika huyu bwana Akhnas ibn Shariqi. Kana yujalisu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, alikuwa anapenda kukaa na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Wayahlifu annahu yuhibbuhu, na anamuapia kwamba anampenda sana. Wayadhmiru khilafa ma yudhhiru, lakini moyoni huwa mara zote anapanga na kudhamiria tofauti na kile anachokiongea. Anadhihirisha chengine, lakini ndani moyoni mwake anapanga mengine. Yanayodhihiri yana sura nzuri, lakini yanayoyapanga katika siri yake yana shari kupita maelezo. Waqala al-Qurtubi, hayo yalikuwa ni maneno ya Ibn Abbas, hayo anamsimulia Akhnas ibn Shariq. Qurtubi naye kwenye aya hii ikasema, akhbara an muadati almushrikina linabii sallallahu alayhi wasallam, alisimulia uadui waliokuwa wanaufanya washirikina kumfanyia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, walmu'minina, na kuwafanyia waumini wanaomfuata huyo mtume. Ibn Abbas kamsimulia mtu mmoja. Qurtubi anasema ilikuwa ni ada ya washirikina pale Maka kumfanyia uadui mtume sallallahu alayhi wasallama na waliomwamini mtume waumini. Hawakuwa wako katika hali nzuri, walikuwa hawako katika amani waumini. Yadhunnuna annahu takhfa ala Allahi ahwaluhum, walikuwa wanafanya mengi ya maudhi wakiwa wana uhakika Mungu wa Muhammad hajui. Wenyewe hupanga kwa siri, yani mtu hufanya mambo akaona kama ambavyo nimepanga watu hawajanishtukia, basi na Mungu pia hajaniona wala hajui nilichokipanga. Watu wengine huwa wana mentality kama hiyo. Walmaana, na maana ya maneno haya kwenye aya hii, innahum, hakika ya hawa watu, yatuuna sudurahum ala adawati nabii walmu'minin, wanavifanya vifua vyao ni package ya kuhifadhi siri zao mbaya mbaya za kumdhuru mtume na waumini. Wanaweka nyoyoni sana, hawadhihirishi hivi mkashtuka. Ndio maana wanakuja na lugha nzuri, maneno yaliyopangilika, wanakuwa na matumaini, wanaapa na kwa jina la Allah kwamba wanakupendeni. Hivi ndo walivyokuwa. Yuriduna bidhalika, wanakusudia kwa ujanja huu, an yastakhfu min Allahi, wajifiche kwa Allah pia asiwajue. Wewe siwesha kuzuga kwa yamini, maneno matamu, wallahi nakupenda, tutashinda tu kwa uwezo wa Allah. Vitu kama hivi anakupa mtu, unafahamiana, lakini hulijui alilolipanga yeye na wenzake nyoyoni mwao. Walikuwa wanatumia pia ujanja huo watu wa Maka. Hata la walikuwa wanafanya hivyo, yuriduna bidhalika an yastakhfu min Allah, walikuwa wanatumia mbinu hii ili wajifiche kwa Allah.
Allah pia asiwajue undani wao, nini wamepanga. Hata la yaftadhiha amruhum, ili jambo lao lisije likafichuka wakafedheheka. Wawafiche watu, wamfiche na Allah aliyewamiliki watu. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanafanya hivi ili kumhadaa Allah mwenyewe na wawahadae waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, hakuna wanayemhadaa ila wanajikhadaa wenyewe, lakini hawajui. Allah utamfichaje mambo na yeye ndo kakuumba. Asa Allah anasema eleweni kwamba hina yastaghshuna thiyabahum, pale wanapojifunika nguo zao wakati wao wa faragha, yani maana yake hina yataghattauna bithiyabihim, pale wanapojifunika kwa nguo zao, bila shaka ni kwenye mahala mwa faragha zao. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah watamfichaje wakati anajua wanayoyaficha na anayajua wanayoyadhihirisha. Mtu unaweza ukamficha kweli na ataingia kichwa kichwa, ushamsifu, unaambia tuko pamoja, tutashinda kwa uwezo wa Allah na kupenda kwa ajili ya Allah, maneno yamenyoka, anakwambia wallahi utamzuga. Na kama umemtega anaingia tu kwenye 18 kiurahisi kabisa. Maana kuna watu ndo kazi zao hizo, anakuja kijiweni anaanza yeye story chafu, anapima katika watu hapa hamna wale wenye kuhemkwa hemkwa. Kama ni mtu wa muhemko na yeye anakutoka tu kinywani. Siku ya pili unachukuliwa kwenye maeneo ukafunguliwa rekodi yako, la sema hawa jamaa wamelipata. Kwa usiropoke ropoke tu, watu wana kazi zao, wataalamu. Wala usidanganyike na kuja mtu akakusifu tuko pamoja na kukubali na hivi. Watu wanasomea hayo. Wengine naturally wamezaliwa wana mbinu hizo, ila wengine wanasomeshwa, wanajua kufanya hivyo. Lakini Allah anasema mtu unaweza kumzuga, lakini huwezi kumzuga aliyemuumba mtu. Anakujua mpaka siri yako, faragha yako, anakujua. Ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah anayajua wanayoyafanya watu kuwa ni siri zao. Allah anajua hizo siri na anayajua wanayoyafanya dhahiri hadharani. Allah anayajua. Ai, maana yake ya'lamu ta'ala, Allah mtukufu anajua ma yubtinuna wa ma yudhhirun, anayajua yale wanayoyafanya kuwa ni siri kwao, na Allah anayajua yale wanayoyafanya dhahiri. Wakaanna al-ayatu taqulu, hii aya ni kama kwamba inasema hivi: la tadhunnu, musidhanie, anna taghtiyatakum, kwamba huku kujifunika kwenu, watasturukum kujifunika kwenu na kujificha ficha kwenu, tuhjibukum anillahi, msidhanie kwamba huku kuna kufanyeni pazia na Allah asione. Nyinyi mnatumia mbinu sema kwa hapa watu tushawapiga changa la macho. Kweli kwa watu mnafanikiwa kuwapiga changa la macho, lakini msilichanganye hili mlilowafanyia watu mkasema na Allah pia na yeye hapa tumemzuga. Allah hawezi kudanganyika au kupitwa mbali, kupigwa chenga na vitimbi vya viumbe wake mwenyewe. Balillahu ya'lamu sarairakum, Allah anajua siri zenu, wa dhawahirakum, na anajua dhahiri zenu. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawa sawa kwenu nyinyi viumbe mbele ya Allah. Man asarra alqawla, yule anayenong'ona maneno yake kwa siri, wa man jahara bihi, na yule anayefunga amplifier akasema hadharani. Kama anavyosikika huyu aloweka amplifier, ndivyo anavyosikika yule anayenong'ona mbele ya Allah. Usikivu wa Allah hauna tofauti aliyesema kwa sauti ndogo na aliyesema kwa sauti kubwa. Na uoni wa Allah hauna tofauti ya aliyefanya mchana kweupe na aliyejificha kizani. Sawa'un minkum, ni mamoja kwenu mbele ya Mola wenu.
Man asarra alqawla wa man jahara bihi, anayefanya maneno yake kwa siri ni sawa sawa na yule anayesema maneno yake dhahiri, jahara. Wa man huwa mustakhfin billaili wa saribun bin nahar, na ni sawa sawa pia mbele ya Allah yule anayefanya mambo yake kwa siri usiku kizani, anaonekanwa sawa na yule anayeyafanya mchana jua linawaka. Sasa mtu ndo unayeweza kumhadaa au kumzuga, lakini huwezi kumzuga aliyemuumba mtu. Wakaanna al-ayatu taqulu, hii aya kama inasema la tadhunnu, musidhanie, anna taghtiyatakum, kule kujifunika funika kwenu, watasaturukum, na kule kujificha kwenu, tuhujibukum anillah, msidhanie kwamba kuna kuficheni, kuna kufanyieni hijabu baina yenu na Allah, kuwa Allah hakuoneni mkijificha kwenye baadhi ya maeneo. Balillahu ya'lamu sarairakum wa dhawahirakum, lakini Allah anajua siri zenu na dhahiri zenu. La takhfa alayhi khafiyatun min ahwalikum, hakuna lolote katika hali zenu ambalo kwa Allah linaweza likawa limejificha. Kwa nyinyi binadamu mnaweza kusema hichi kwa masafa kilikotendeka, na kwa sababu ya mazingira ya hali ya hewa, kiza, watu hawawezi kuona. Sawa, watu hawawezi kuona, lakini Allah aliyewaumba watu anaona kwenye mazingira yote, kizani na kweupeni, sawa sawa, na anasikia sauti ndogo na kubwa sawa sawa. Innahu alimun bidhati sudur, hakika Allah anayajua yaliyomo vifuani. Mtu kama ana mawazo yake anawaza, hajatamka bado, yule aliyemuumba anajua huyu mja wangu anawaza nini, anapanga nini, anapika jambo gani, anajua Allah. Alimun bima fil qulubi, Allah anayajua vizuri mpaka yaliyomo kwenye nyoyo. Anayajua Allah vizuri mpaka yaliyomo kwenye nyoyo, hayajatamkwa bado, yako moyoni, anayajua vizuri. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo kwenye hiyo aya ya 5. Aya ya 6 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alif Lam Ra, Allah anajua zaidi tafsiri ya hizo herufi. Kitabun uhkimat ayatuhu, hichi ni kitabu aya zake zimepangika vizuri. Thumma fussilat, halafu zimefafanuliwa, zinaeleweka kwa anayetaka kuzielewa. Milladun hakimin khabir, aya hizi zinatoka kwa Mola mwenye hikma anayejua mambo yote, kila kitu anajua. Allah taabudu illa Allah, hamtakiwi nyinyi viumbe kumwabudu yoyote ila aliyeumba Allah. Muabudieni Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Mkipenda, mkiona tofauti, it's okay. It's a matter of your own choice. Mtakavyoamua ndo hivyo hivyo, lakini mwenyewe aliyewaleta keshaleta message hiyo. Allah taabudu illa Allah, musimwabudu yoyote ila mumwabudu Allah peke yake. Innani lakum minhu nadhirun wa bashir, mimi ni mjumbe nimetumwa kwenu, kazi yangu ni kuwaonya na hatari mkikataa, na kuwabashiria kheri na manfaa mtakapokubali. Nina ujumbe nafikisha kwenu, kuukubali ndo kheri yenu, mkiukataa ni shari kwenu. Hiyo ndo maana yake. Wa anistaghfiru rabbakum, na nimeagizwa nikwambieni mumuombe msamaha Mola wenu kwa hapo mlipokosea. Ombeni msamaha, nakubali kusamehe mbona. Thumma tubu ilaihi, halafu mtubie kwake kwa kuacha kuendeleza hayo asiyoyataka, ndo kutubu. Acha haya mambo ya ukorofi, patana na Mola wako kabla hujakutana naye. Yumatiakum mataan hasana, mkifanya hivyo Allah atakupeni uishi mzuri kwenye dunia yenu hii, ila ajali musamma, mpaka muda maalum wa kumalizika ajali yenu.
Wayuti kulla dhi fadlin fadlahu, na kila aliyefanya vizuri atatunziwa uzuri wa kazi yake. Kila mwenye fadhila Allah atampa fadhila yake, hapotezi kumbukumbu kwenye mazuri mnayoyafanya, atakuwekeeni mema yenu. Wa intawallaw, lakini watu watakapofikishiwa ujumbe huu wakaendelea kukataa wakafanya tofauti, waambie fa inni akhafu alaikum adhaba yaumin kabir, mimi ninaogopa kwenu kwamba mtakuja kukutana na adhabu siku ya Kiyama. Ila Allahi marji'ukum, leo mpo duniani sawa, lakini hapa nyinyi ni wapita njia tu, kwa Allah ndiyo marejeo yenu. Ila Allahi marji'ukum, kwa Allah ndiyo marejeo yenu, mtarudi tu kwake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kila kitu Allah anaweza. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu, ieleweke kwamba hawa watu wanaficha siri kubwa nzito kwenye vifua vyao wenyewe, wakiona labda ndo hawatambuliki au hawaonekani. Ala, eleweni kwamba hina yastaghshuna thiyabahum, pale wanapojifunika nguo zao kwenye faragha zao, ya'lamu ma yusirruna, Allah anayajua wanayoyaficha, wa ma yu'linun, na wanayoyafanya kwa dhahiri. Watamdanganya vipi? Innahu alimun bidhati sudur, hakika Allah anayajua mpaka yaliyomo vifuani, anajua siri za viumbe wake. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqifu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.